Tembelea kwa siku chache kwa sababu nilikuwa nimechukua muda bila kufika hapa, bila kufika kwa bodi. Lakini nyinyi askari wapya, si ndio? So askari wapya, cha kwanza karibu kwa jeshi.
Asante sana.
Mmechagua line mzuri ya kusaidia nchi ya kwenyu, so tunawapongeza na tunawakaribisha. Cha pili, kazi yangu kwa siku hizi chache ni kuwatembelea namna nilikuwa nimesema, kuona hali ya kwenyu. Tumetoka kwa mkutano na viongozi wa kwenyu wamenijulisha namna hali ya kwenyu iko. Ya tatu ni kuna kazi ambayo tunaenda kuingia, discipline ya kwetu ya kawaida ya jeshi. Tutakamata watu vizuri, kuna kukamata watu na nguvu. Tutatumia siasa ya kwetu, ambayo inasema lazima tukue nini? Tukue jeshi ya nini? Jeshi ya wananchi, jeshi ya wananchi. So hakuna kutumia nguvu, tunaongea nao vizuri, tunasema amri ya rais ndiyo hii, lazima tuifuatilie. Kuchunga maisha yako, maana yake unaweza kufanya miaka 30 kama sisi wa jeshi, halafu unatoka wakati uko na miaka 50, si ndio? Lakini lazima mchunge nini? Mchunge afya. Afya mnajua maana yake? Your health. Okay? Mmeingia jeshi, mko na afya mzuri, mko fit, mnaweza kazi, so msianze kuzorota. Msianze kuzorota wakati mmeingia jeshi. Unasikia? Wakati tuliingia jeshi, askari alikuwa anapata kama 60,000. 60,000 shillings kila mwezi. Naona mko watajiri sana. So ni kupanga sasa, unaweka kwa bank, una save, unapanga. Halafu muhimu training. Training sasa. Umefanya basic hiyo ni msingi tu. Msingi mnajua maana yake? Msingi ni nini? Msingi ni nini? Foundation.